KASI Media. Wow.
Imeisha.
Waswahili wanasema tabia ni kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadilisha, na mwenye asili aache asili. Bernard Morrison kunguru wa Ghana asiyefugika ameliamsha tena. Anakosa mechi tatu kosa la kumkanyaga mchezaji wa Azam FC katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam. Bernard Morrison, hivi vitendo vyake kuna muda wanamuonea ama akili yake tu haiko sawa kwa kile ambacho labda ni pressure ama ndo kashakuwa hivyo?
Akili hali sometimes akili si kama ngozi. Kuibadili inakuwa ni unajua, ngoja nikupe mfano mmoja. Unajua wachezaji wendawazimu wapo ulimwenguni. Lakini uendawazimu wao unadhibitiwa na klabu. Mimi na mifano hai kama miwili tu. Mfano wa kwanza David Beckham. Beckham anatoka United na kwenda Madrid. Alionekana hana nidhamu. Mpaka alifika hatua aligombana pia na Alex Ferguson kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini alipofika Real Madrid, alipewa principles za Real Madrid. Beckham ndo alikuwa mchezaji mwenye nidhamu kuliko wote kwenye kikosi cha Real Madrid. Luis Suarez wakati yuko Liverpool aling'ata mara ngapi? Aling'ata ya kwanza pale pale, alimng'ata mtu pale Ivanovic wa ule beki wa Chelsea akafungiwa, akaenda pia akang'ata kwenye World Cup huko akapigwa miezi 4. Barcelona akamchukua. Toka mchukue Barca mpaka anaondoka, alimng'ata nani? Kwa sababu kuna misimamo Barca waliiweka. Misimamo ya kwenye fedha yake. Yaani unapoa misimamo ya kwenye fedha yako. Bwana, kuna kipengele hichi. Ukikatwa, uking'ata hapa umefungiwa, atukupe mshahara katika miezi yote hiyo ambayo uliofungiwa. Kwa sababu umekosti timu. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kipo. Japokuwa jua damu inachemka kwa mchezaji. Kwa hiyo ili udhibiti jazba ya mchezaji na tabia ya mchezaji, lazima kuna vipengele umwekee ambavyo vitambana yeye. Kwa muda mwingine hapa ni mechi tatu, mshahara wangu utafanyaje? Utapunguzwa. Kwa anakuwa anakumbuka lile jambo ambalo, na ndio vilabu vingi ambavyo ulimwenguni huwa vinafanya hivyo. Kwa sasa hivi wakishaona tabia yake sio nzuri, wanakuchukua kile wanakubani katika kitu ambacho huwezi kukifanya, sababu ukifanya tu ina maana imekukosti katika maisha yako ya utafutaji. Wewe mtu upunguzie mshahara wako mwezi mmoja, mfano unachukua dola 7,000, ukaambiwa uchukue mwezi mmoja sababu umekosa mechi tatu, utamng'ata mtu mechi inayofuata, utampanda mtu tena kichwani? Huwezi. Kwa hiyo lazima wakati mwingine nidhamu ya wachezaji idhibitiwe na vilabu na wadhibiti katika maslahi yao, sio kumwambia tu hivyo kwa maneno. Kwenye maslahi yake udhibiti, kwamba unampa kabisa vipengele maalum kwenye mkataba, kuna hichi kuna hichi, ukifanya hiki na hiki tunapunguza, basi watu wataheshimiana. Alafu kuna zingine inakuwa ni ajali katika football. Mara nyingi mchezaji unapokuwa umecheza mpira hali damu inapochemka, wachache sana ambao wanaweza kudhibiti jaziba zao. Ushafahamu mzuri eh? Na inategemea kwa wakati huo kuna mtu amekukera kiasi gani, upo katika tempo gani. Wala sometimes upo katika tempo ambayo unataka utafutie ushindi timu yako, afu mtu anakuleta tukio la ajabu ajabu, anamkanyaga tu na baridi tu. Unaona bwana eh? Kumbe na kuikosti klabu yako. Kwa hiyo na japo watu wengi wamekuwa wanalalamika, oh, mbona hawa wana hawa wakifanya hicho wanafungiwa, hawa wakifanya hivi hawafungiwi. Kumbuka alisha kusemaga legendary alizungumza kwamba mara nyingi matukio mengi ambayo mabaya, maarifa wetu ndo wanasaidia wachezaji kuto kupata adhabu. Unajua hizi kadi mbili unazijua maana yake. Yellow card unaonywa, red card yani hufai kuwa katika mchezo, na straight red card maana yake kwamba unakosa mchezo. Sasa sifahamu kanuni, nafikiri yetu nasema michezo mitatu unakosa. Red card ndio kote kupo hivyo, straight red card kupewa. Hiyo ukipewa kadi za njano mbili afu na kadi nyekundu, kuna maana unaweza kukosa mchezo mmoja ama nafikiri sana ni mmoja ama ni mmoja nafikiri, kwa sababu kadi umeonywa mara mbili afu kinachofuata ni kupewa kadi nyekundu. Kwa mwamuzi, watakiwa waamuzi hapa ndio wawe fair. Kwa maana gani? Tukio la Bernard Morrison mwamuzi hakuliona. Ina maana yani ni mfano kama unavyoona VAR. Yaani refa asipoona tukio, VAR ikiona inamshtua. Refa anarudia kama itamuliwa ni penalty. Kwa katika mpira wetu kuna matukio yakitokea, kama mwamuzi hakuyaona, ina maana wenye maamuzi ya kuyamua ni kamati ya masaa 72. Kwa hiyo wao wakishaona tukio kama lile, ni kinachofuata ni mechi tatu na kiasi cha fedha kukilipa. Sasa refa, mfano limetokea tukio, mfano kama ule nani ule Mpenje, nani anaitwa nani, Mtenje Mtenje ule wa Coast. Ile tukio lile lilikuwa ni la kumvunja mtu mguu. Kisheria pale ni straight red card. Kwa angepewa red card, kanuni ingemwambia akose mechi hizo. Ushafahamu vizuri hapo? Kumlinda huyu mchezaji, lakini refa achofanya yeye yani amemsaidia yule kwa kumpa kadi ya njano, na maana tayari ushamuonya. Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo ukishamuonya mtu haiwezi tena kamati ikaenda kuchukua maamuzi ambayo tayari yashafanywa katika kiwanja kwa wakati huo. Kamati wanapitia maamuzi ambayo hayakuonwa kwa wakati huo. Sasa la refa anaweza kawa yeye ni maamuzi ya kadi nyekundu kakupa njano. Sasa kamati wanapitia ile tukio, wakiona ilikuwa ni hatari zaidi, pale watamuonya refa, kwa nini ulishindwa kutoa kadi nyekundu? Upo vizuri? Kwa anaonywa nani? Sio tena nani? Mchezaji. Mchezaji anayeonywa yule ambaye tukio lake refa hakuliona. Kwa ukiangalia kama tukio la Dickson Job, hakupewa kadi ilikuwa Dickson Job. Kwa hiyo ulivyoona kamati kwa akampanda refa kumpa kadi, akafanyaje? Akapewa, akafungiwa mechi tatu. Kuna maana wao wamempa kadi nyekundu nje ya kiwanja. Upo vizuri? Nani mfano wake mwingine nani? Juma Shabani alimpa mtu kuliko. Refa pale kutoa kadi. Kwa kamati ilivyopitia ikaona akitoka adhabu, kamati ndio ikatoa wao adhabu. Umeshafahamu mzuri? Ile ya nani yule beki wa Simba kwenye ngao ya jamii Inonga Baka kamlukia Sure Boy. Kisheria pale refa ndio takia ampe kadi nyekundu ule, lakini refa akampa yellow card, na maana kamuonya. Kwa kamati haiwezi kuingilia maamuzi wakati ule. Wachofanya wao watakwenda kumuonya refa, kwa nini ukutoa kadi nyekundu katika ile faulo. Kwa kuna maamuzi ambayo refa akiyafanya anaonywa yeye, kuna maamuzi ambayo refa hakuyafanya, wameona kamati inabidi aonywe nani, apewe adhabu nani, mchezaji. Ushafahamu mzuri? Kwa mara nyingi zile foul nyingi za kucheza Yanga wenye makosa ni waamuzi, kwa sababu walikuwa hawaonyi wale, wanaacha. Kwa kamati inakuja inawaonya. Watu watauliza, bwana mbona Mukoko alipewa kadi, alifungiwa? Mukoko hakufungiwa alifungiwa kwa sababu ya kadi yake nyekundu. Ilitolewa taarifa ya kufungiwa kutokana na kadi nyekundu aliyopewa nani na dhidi ya John Bocco. Sasa ipo kadi nyekundu ile ya Kigoma ile finali. Sasa ndio ikatolewa taarifa kama kukumbusha tu, msije mkaona msimu umeisha, bado kadi nyekundu ya Mukoko unafanyaje? Ndio atakosa mechi zile tatu, kama ndio akakosa ya ngao na mbili za nini za ligi, kwa sababu alipewa kadi, wanasheria kadi nyekundu sikukosa mechi tatu kukosa. Sasa hao wengine hawa Juma Shabani, Dickson Job na Morrison hawakupewa kadi hata ya njano. Wale wengine wale wa Simba, ule Mpenja ule Mtenja sijui nani Inonga, wale walipewa kadi za njano. Kwa hiyo refa kashaua nguvu, kashawaonya, kashapa adhabu. Ushafahamu mzuri? Kwa kamati hawezi kupitia kitu ambacho tayari kishatolewa hukumu yake. Ushafahamu mzuri? Kwa kamati wanapitia kitu ambacho hakijatolewa hukumu, ndio wao wanakipitia na kukiangalia. Na ndio maana wamewafungia wachezaji, isipokuwa wale waamuzi waliweza kuonywa. Kuna matukio ambayo yalitokea, wao walishindwa kutoa maamuzi sahihi, ndio maana nao wafaje wakaonywa. Ila lipo tukio ambalo lingine lilitokea, ndio ambao kamati walifeli, lilikuwa la Pasco Wawa alimkanyaga nakumbuka Nchimbi. Sio vizuri? Yale ndio kamati walifanya, walifeli. Hajakaa kamati, kuna chama ipo ile mkanyaga fei. Kamati yao waliyapotezea, hawajatoa hukumu aina yote. Kwa hiyo kuna wakati hizi kamati tunatakiwa ziwe fair. Unajua unapopewa jukumu la kusimamia mpira hali, hata kama unajua sote sisi tuna mapenzi ya timu, yani tuna mapenzi na timu zetu, tusiongopeane. Hakuna mtu ambaye anashabikia mpira au anaongoza mpira asiyekuwa na timu. Niko pale uniite mbwa. Wote wana mapenzi na timu zao wote. Sasa unapochukua jukumu la kuongoza familia ya mpira, basi weka mapenzi pembeni, fata sheria na kanuni zinavyotaka. Kwa kama kuna sehemu mtu anastahili kuadhibiwa, adhibiwe kwa wote. Yaani si ikawa wakila wenzao visheti, wakila kokoto. Mwana mambo haya, maana si kama akifanya huyu visheti, akifanya huyu kokoto, iwe fair kwa watu wote. Kwa maana kuna sehemu hapa anastahili adhabu, itoke adhabu. Na kuna adhabu zingine huwa wana tabia fulani hivi, wana akili moja. Kuna wakati za kuna mtu ni muhimu katika timu, akafanya kosa, wakahisi huyu tukimwadhibu hapa atakosa mechi fulani, wakasubiri ile mechi ipite ndio atoe adhabu. Ipo hiyo, ishakutokea sana. Nakumbuka ishakutokea adhabu miaka nyuma, ilikuwa Bernard Morrison pamoja na Mkude.
Kuna makosa waliyafanya, wakapelekwa kwenye kamati. Kamati ilichelewa mpaka dabi ikaisha Simba na Yanga. Na kwa bahati mbaya ile dabi ilivyoisha sasa, yule Mkude ndo alimchezea faulu Bernard Morrison. Afu ndo akafunga Morrison. Umeona vizuri hapo? Kuna maana wale maplayer ambao walitakiwa wafungiwe kwa wakati ule ndo walienda mmoja aligharimu timu, mwingine alienda kuipa faida timu. Walisubiri mpaka mechi ilivyoisha ya dabi ndo akatoa hukumu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile hukumu ingekuwa nyuma, ina maana singine ile mechi kuna matokeo mengine tungeyaona labda bila bila. Shifa vizuri kwa sababu wacheza faulu ni Mkude, alifunga goli ni Bernard Morrison. Wote walikuwa hapo kwenye kamati. Lakini walisubirisha kwanza mpaka dabi ishe ndo akatoa. Kwa yani katika nchi hii tabia wanao sana watu. Wa tabia kupeana fair. Yani ile favor jana naita. Kuona kwa hapa kimfungia hapa Chama kafanya ile kosa hapo. Kimfungia hapa mwezi wa 10 kuna dabi hapa atakosa. Subiri kwanza. Iishe dabi afu tumfungie mbele. Sio mpira huo. Sio mzuri. Afanye makosa Costi wapewe adhabu yao. Simba, Yanga wote. Hii fair inatakiwa hiyo kwa watu wote. Ndio inaitwa fair play. Yaani kwa watu wote. Sio uchague. Akifanya huyu mwadhibu, hapana. Mpira upo namna hiyo. Lakini wale wote ambao walipewa adhabu zao, walioadhibiwa wa Yanga tu tena nyuma, wale ni makosa ya marefa. Walishinda kuwaonya, ndio maana kamati imewaonya. Wale wengine ambao hawakuonywa na kamati, marefa waliwasaidia. Yaani ni foul za hatari lakini wakapa kadi za njano. Kwa hiyo kamati haiwezi kuhukumu kitu ambacho tayari kishatolewa hukumu yake ndani ya kiwanja. Yeah.
Kwa mashabiki wa Yanga wanalalamika watakuwa hawako sawa.
Ndio kwa hivyo. Unajua hali iko vipi? Unajua sisi jua kile kitu tunaamini katika njia ya ushabiki. Na nimesema kila mtu anaangalia katika saidi yake yeye. Na watu wana fact, oh mbona fulani kapewa, na wengi sana wanasema mbona Mkoko kapewa kadi. Wengine wanasema mpaka sijui Mashabani sio kapewa kadi sijui. Na kama wote wamepewa kadi basi kamati imekosea. Kama wote wamepewa kadi basi kamati imefanya upendeleo. Upo vizuri? Kama hakupewa kadi walikuwa wako sahihi. Kama wote, kama Juma Shabani alipewa kadi ya njano, sijui na Dickson Job alipewa kadi ya njano alafu akafungiwa, basi kamati imefanya upendeleo katika hukumu hii. Lakini kama hakupewa kadi, kamati wako sahihi. Kamati inahukumu kitu ambacho hakijaonwa na referee kwenye kiwanja. Shaba mzuri eh? Kama nilivyohukumu VAR. Shaba mzuri hapo. Lakini kamati VAR haiwezi kuhukumu kitu ambacho, ngoja, lakini kamati pia haiwezi kuhukumu kitu ambacho kishaonwa na nani? Na referee na kimeadhibiwa, kimepewa adhabu yake.